Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen, amen, amen.
Tunamshukuru Mungu kwa neema yake, na kwa wakati mwingine tena baada ya ibada ya Jumapili tukasema basi tuongee mawili matatu, tupate kusema hata sisi tunavyoendelea na uzuri wa Bwana unavyozidi kuwa mwingi sana kwenye maisha yetu, pamoja na changamoto za hapa na pale, baba yetu kukabiliwa na mambo ambayo unaona mtu kama yeye kwa mema mengi ambayo amefanya kwa watu tukiwemo sisi, hakuwa mtu wa kufanyiwa, hakuwa mtu wa kulipwa hayo, kwa sababu tungekuwa waovu, tungekuwa malaya, tungekuwa tunaisumbua serikali kwa sababu ya ujinga na upumbavu mwingi ambao tungekuwa tunafanya.
Naam. Ndio, ndio. Kweli kabisa. Ndio.
Kwa hiyo baada ya sisi kubadilika, ingetakiwa apewe zawadi, lakini zawadi aliyopewa ndo hiyo. Kwa hiyo tukisema tunamshukuru Mungu kwa furaha na neema nyingi na faraja nyingi tunavyoona hayo yote, lakini mioyo yetu inazidi kusema Mungu, sisi tunakushukuru sana na tuko tayari kwa lolote, na moyo baba yetu daima tutauenzi.
Naam. Amen, amen.
Leo tuna mada inayosema kwamba mke mwema au mke mzuri, mke mwaminifu hapatikani chuo kikuu, hapatikani sekondari, wala hapatikani Mr.
Ndio, ndio, ndio.
Right, ila anapatikana kwa Bwana.
Naam.
Mke mwema hapatikani sekondari, chuo kikuu, Mr.
Ndio.
Right.
Kweli, kweli, kweli.
Mke mwaminifu, mke mwema amchaye Bwana, huyo ndiye mke mwema.
Ndio. Mwema.
Kwa hiyo tuseme kwamba tunamshukuru Mungu kwa neema yake, tunamshukuru Mungu kwa wokovu wake.
Naam.
Tunavyoona sisi Mungu ametusaidia, basi tunaamini na wewe pia anaweza kukusaidia.
Kweli, kweli.
Kwanza kabisa nisome maandiko kwenye Mithali 31 mstari wa 10 kwanza.
Amen.
Nasema hivi: mke mwema ni nani awezaye kumwona?
Ni nani?
Awezaye kumwona?
Ni nani?
Yuko hatujui.
Naam.
Ehe. Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Ndio,
Moyo wa mumewe humwamini. Mume wake akisafiri aanza kusema, mke wangu kweli pale nilivyomkuta na yule kaka yule anasalimiana yule pale.
ndio. Anzi kuwa na mashaka. Eh,
Mbona mke wangu siku hizi anasalimiana vizuri na mkata majani ya ng'ombe.
kwa nini? Lakini anamwamini, hana mashaka hata kidogo.
Yaani mume wake, moyo wa mumewe humwamini hata akiwa popote. Kwa hiyo hata akiondoka akiwa mbali anajua familia iko salama, watoto watakula watashiba.
Naam, ndio.
Lakini sio kwa njia za kipanyapanya.
Na mke wangu nitamkuta mazingira safi kabisa, bila mashaka yoyote.
Safi salama kabisa. Moyo wa mumeo umwamini, wala hatakosa kupata mapato.
Ndio,
Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake.
ndio.
Hafanyi mabaya kwa mume wake, ila anatafuta kufanya mazuri ili, kwa sababu wanaume wengi wanatafuta mwanamke si nini. Mwanamke akifika akimaliza akishaolewa anajua tu kazi yake ni kupika, kufua nguo na kuosha vyombo.
Mm, mm, mm.
Usijiulize kwamba kama ni kupika na kufua, kwani kabla hajaoa alikuwa hawezi kufua nguo? Alikuwa analala njaa?
Alikuwa anapika mwenyewe, anafua, anadeki, vyombo anaosha.
Anafua mwenyewe, ananyosha mwenyewe. Kama ni kuzaa watoto siange.
Tena unakuta saizi vijana wa saizi wanajipangilia kuliko hata mabinti.
Ndio hicho sasa. Tena unakuta kama ni kuoa, kama ni watoto siangeweza kuzaa huko nje ndio akaja akaokota baadaye.
Eh,
Angewazalisha akampa mimba unaona, lakini akisema nimchukue mwanamke, kumbe kumleta mwanamke anatafuta msaidizi ambaye atasaidia kuzalisha, yani kufunua lile wazo alilonalo kwenye ufahamu.
ndio. Naam.
Kumbe mwanaume awe kwa ajili ya kuzini, awe mwanamke kwa ajili ya zinaa, au kwa ajili ya kumzalisha watoto, kwa ajili ya kufua na kupika chakula.
Kweli kweli kweli. Ndio.
Kumbe lipo wazo ambalo anataka amsaidie kulifumbua, anamtafuta msaidizi. Sasa anamleta msaidizi, msaidizi mwenyewe anaanza kuzaa watoto na kufua nguo na kupika chakula na kudeki na kunyosha nguo.
Naam.
Basi ndio maana kuta ndoa zinakuwa zinagombana gombana.
Mm,
Ndio maana mimi niwahi kusema atakaye nioa mimi ana bahati, lakini kwa sasa Kristo ameniwahi, amewawahi wote ambao najua kwa kusema hivyo wengi wanashtuka sema we, kama siku moja nilivyowasimulia lile gauni pana lile ambalo takiwa mjamzito nilivaa mjini na kijana kitandani kitaka kuzimia. We dada, ina maana umeolewa, uliolewa?
mm.
Samuel, huyu naye ana matumaini bado kama atakuja nioe. Yaani kutangaza kote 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 maisha yangu kama hajaelewa sema.
Eh,
Basi tu najua, yani kusema hivyo najua ni vigumu sana kunielewa. Wengine wanaweza kanielewa, lakini kwa vijana akasema we Mungu huyu kuna siku ataahirisha, tutakuja tutampata tu, lakini nilivyosema ndo hivyo, ndo maisha ambayo nimeyachagua.
mm, eh, eh.
Basi niendelee kusoma. Baada ya hapo nirukie mstari wa 26.
Naam.
Ufumbua kinywa chake kwa hekima na sheria ya wema i katika ulimi wake. Narukia tena mstari wa 30. Upendeleo hudanganya Na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Amen.
Mwanamke amchaye Bwana, wewe fanya vyovyote, shika pesa nyingi, sifiwa kwa pesa.
Sio kwenda kanisani, kwenda kanisani kutoa sadaka na kurudi nyumbani hapa, ila amchaye Bwana.
Amchaye Bwana. Ehe, ukija kuangalia kuna watu wanakuwa na elimu, wanakuwa wamesoma kweli, wamesoma, wanasifiwa kwa elimu, wanasifiwa kwa pesa, wanasifiwa kwa uzuri wa maneno ya kujipendekeza pendekeza kwa vijana, wanasifiwa kwa kufua nguo, kwa kupika vile vitu.
Mm, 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 mm,
Lakini mtu akifika kwenye eneo la kuoa, amwangalie yule, anaangalia kwamba uje. Mimi najiulizaga, mbona watu wanamkataa Mungu, wanakataa wokovu, ila matokeo ya wokovu wanayapenda.
mm.
Kuna mtu mmoja, ngoja nimfiche naye, nitaropoka mengi sasa.
Kweli yani mm.
Kuna mtu mmoja rafiki yake na madamu aliwahi kumwambia akisema, dada, kanisani kwenu mabinti wanaokoka.
Mm, mm, mm,
Sasa mimi sitaki, simsemi madamu gani, utakuwa umeshamjua. Sasa mimi kuolewa, kuoa mi bado kwanza, na simjui, lakini ni kama kaumri kameenda.
mm,
Dada anasema mimi kuoa kwanza, yaani mimi kuoa mpaka nije niwe kikosi kazi. Alafu ukiona kama ni uwezo wa pesa nao, kama ni chochote anacho.
mm, mm, mm.
Sasa kule kazini anakofanyia sio kwamba wanawake wanaosifiwa wapo.
Eh, wapo mama.
Wapo. Lakini kumbe mtu afanye yote anayofanya, akifika kwenye eneo la kuoa anamtafuta mwanamke amchaye Bwana.
Hey. Mm. Anataka yani, ehe,
Kwa sababu anajua amchaye Bwana kwanza sio mwongo.
ndio.
Alafu atakuwa onjeshe onjeshe.
Mm.
Akimwambia wewe hii sio cha wote, atakuwa cha peke yake.
Sio cha wote.
Itakuwa ni mali yake tu. Wanichekesha. Sio mama cha wote, ni mama cha mmoja.
Eh.
Haya. Akimwambia kwamba nataka nikuoe, nijue maisha yako kabla.
Ndio.
Atamwambia, akimwambia mimi sijawahi kuzini, atakuwa kule hajawahi kuzini.
Mm.
Akimwambia mimi na mtoto, nimewahi kuzaa mtoto, ila baada ya kuzaa naishi hivi.
Atasema ukweli, yaani maisha yake yote anaweka wazi.
Anajua, anakuwa yanakuwa wazi. Ila anajua kambako kana Mungu, akaogopa ile wewe, yani mimi na venyewe amejifunza sasa hivi staili za kutengeneza bikira, sio kubana huko, sio kufanyaje kama alivyotufundisha Dada Emi kwamba yeye alijaribu jaribu, baadaye akajikuta anakuwa akawa anapata magonjwa mengi ambayo alisema kwenye ile clip, atakayetaka ataipitia kwamba je, ni halali mwanamke kutengeneza bikira feki ama kubana uke.
Eh, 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 eh. Mm,
Hiyo clip ilikuwa na title hii, utaweza kuipitia tu mwenyewe.
mm,
Kwa hiyo hapa nimesoma hii nimekapenda kwamba upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili.
mm.
Maana yake uzuri wa sura kupaka
Mm, lipstick kujiongezea.
ni ubatili, ndio ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Ndiye atakayesifiwa. Mm. Na ndio maana wengi wanapenda vizuri.
Kwa hiyo yani
Ah, yani
ndio bwana tumche, yani ukimcha tu Bwana vizuri kama mcha Mungu, mtu akataa atakusifia tu, atakataa mdomoni.
eh, eh.
Mimi wakati natangaza kwamba mimi wa kunioa atakuwa na bahati, sina bahati kuja kuolewa, kuna siku limbaba limoja limejaa, yani pana lina sijui ni askofu lile limevaa na kanani. Sema mwanangu nakutabiria utakuja kwa. Sema hapana baba, nashukuru sana. Au sinitabirie mpaka wengine sema wewe dada kubali hiyo baraka. Nikisema hapana, nikija kuolewa najua ni yeye amenitabiria.
Eh, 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 ya maisha kweli.
Mimi siolewi kwa sababu amenitabiria, nitaolewa kwa sababu ya tabia zangu. Isitoshe mimi nasema atakayenioa mimi ana bahati, mimi sina bahati nikiolewa.
Naam, naam.
Sasa iweje mtu ajitokeze tena sinitabirie bwana, kama nikunilana nilana.
Ni maisha ndo eh.
Ndio wanaodanganya watu, nitakutabiria wote na kama mtu kana chini.
Unakuta mtu ni mzinifu, ni mzinifu wa kutupwa, watoto huku amezalishwa huku na kule, kweli
Maneno maneno maneno. Kudokoa dokoa. Kudokoa. Basi bora azalishwe.
eh.
Baadaye ajue kwamba ni maovu, abadilike.
Mm.
Ana mpango wa kubadilika, ana mpango wa kumjua Mungu.
Alafu eti mchungaji sasa, utabarikiwa,
Utaolewa, utampata mchumba.
utapata mume mzuri.
Mchumba akija wakaendelea akaendelea kujua kwamba ana yule anayemwita shangazi ni mtoto wake.
Eh, eh,
Alafu yule kijana yule bodaboda wa pale wamewahi kuwa wote.
eh,
Kwa wote sio shida. Ila sasa umemwambia huyo mtu kwamba unataka kunioa mimi, ila mimi niko 1 2 3.
eh, eh, eh,
Maisha yangu ni haya. Kwa hiyo kama uko tayari nipende hivyo hivyo. Ukipenda huo, penda na boga lake.
eh. Penda na boga lake. Eh,
Sio unapenda tu boga huo, unapenda liboga libaya. Upenda chukua vyote.
eh,
Kwa hiyo watu wa Mungu tuseme hiyo tuliyosoma inasema uzuri ni ubatili, ila mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
naam, atakayesifiwa.
Bali ipo sasa hapa ipo nyingine komesha hapa. Mwanamume asiye na Mungu, kijana usiye na Mungu, utamuoa binti bila kujiona. Yaani kata kuingiza tu, utajikuta umeingiza, wanasema umeingia Yaani kama ni mwanamke utakuta umeingia kwenye choo cha kiume, sema umeingia cha kike. Kama ni mwanamke utakuta umeingia cha kiume, kama ni mwanamke utakuta umeingia cha kiume. Unasema yeye ameingia cha kike, yani maana yake ni kijana ameingia kwenye choo cha kike akiwa anajua kwamba ni cha kiume. Sasa usipomcha Mungu, nikusomea hapa, wapo wanawake ambao Biblia na yenyewe inawatambua. Nianzie hapa 25. Nitasoma kaneno kamoja kamoja.
Ni kitabu gani?
Nikageuka, aha, ni Mhubiri 7, nasoma mstari wa 25 kwanza.
Amen.
Nikageuka na moyo wangu ulikazwa katika kujua na kupeleleza na kuitafuta hekima, maana na kuitafuta samani, rudie. Nikageuka na moyo wangu ulikazwa katika kujua na kupeleleza na kuitafuta hekima na maana ya mambo yaliyoko, ili nifahamu ya kuwa uovu ni upumbavu na upumbavu, ili nijue ya kuwa uovu ni upumbavu.
Ndio.
Uovu ni nini?
Ndio. Ni upumbavu.
Na ni wazimu.
Naam.
Sasa ambako nakapenda sana aka hapa ka 26. Ka 25 hapo, hata kama nimekasoma vibaya vibaya. Sasa nako ka 26 aka ndio point yangu iko hapa. Nasema hivi, nami nimeona lililo la uchungu, nami nimeona lililo na uchungu kupita mauti, yaani mwanamke ambaye moyo wake ni mitego na ni tanzi.
Ndio.
Moyo wake ni mitego na tanzi, na mikono yake ni kama vifungo.
Ndio. Na ni kazi.
Yeye ampendezaye Mungu. Nimeruka. Nami nimeona lililo na uchungu kupita mauti, yaani mwanamke ambaye moyo wake ni mitego na tanzi, na mikono yake ni kama vifungo.
Naam. Naam. Ndio.
Yeye ampendezaye Mungu atamponyoka. Utu dada ambacho yani kijana hapa, kijana asiyempenda Bwana hatamponyoka.
Naam. Ndio.
Tuzito maneno tutala mtakutega kama nilivyokuwa mimi. Nadhani na wewe unakosa umo.
Neema. Mtu asiyempenda Mungu anakosaje?
Ukamtongoza kijana mpaka aingie line kabisa, aseme nakuwa wewe sina mwingine.
Wanawake wasio na Mungu ni hatari.
Ni tanzi, ni tanzi kabisa, ni tanzi.
Ni hatari.
Utaisoma mwenyewe hapo, kigumizi kingi, wengine kusoma vita lakini simeeleweka bwana.
Naam.
Hiyo 26 nimesoma Mhubiri 7 25 na 26. Mwanamke asiye na Mungu hawezi kuwa salama kwa mtu.
Hawezi, hawezi, hawezi.
Hawezi kuwa salama. Na hapa Biblia yenyewe imesema amchaye Bwana ndiye atakayemponyoka, lakini kama huna Mungu huwezi kumponyoka.
Hawezi kabisa.
Huwezi kumponyoka kwa sababu utajikuta umeingia wewe mwenyewe. Lakini ukiwa na Mungu utajua kwamba huyu mtu ana lengo gani na mimi.
Yaani ache kabisa. Kweli kabisa.
Mimi nimeona baada ya kujua wokovu hivi, nimejaribu kuona kwamba mimi kabla ya kumjua Mungu nilikuwa nakuja kanisani, vijana waweze kuniona, niolewe. Na ni kwa sababu hiyo ilikuwa pia siamini kwamba kuna kijana ambaye ningeweza kumtarget kwamba natamani aje anioe, akashindwa, yani nikashindwa kumpata, akajikuta na sidhani. Labda yupo lakini sidhani. Sasa nikirudi hapo naangalia kwa sasa naviona vijana, kuna vijana natoka mbali, gharama za kutosha, nakuja kikosi kazi wakiwa wanajua watampata nani?
Sifa.
Sifa wa Yesu. Sasa siwachukii, kwa sababu na mimi nilikuwa hivyo. Nachobaki nacho ni kusema kama mimi Mungu ameweza kunibadilisha, basi na mimi natafuta niweze kuwabadilisha watu wao, pamoja na kwamba kuna ukaribu fulani ambao naweza kufanya nikiwa na mawili kwamba napima, yani mizani inakuwa nisome, inakisha nasoma level.
Kweli, kweli. Ndio.
Nikiwa mizani nataka kushuka kidogo hapa anaweza akanidondosha. Luka usije moto toka sindano usije ukazaa sindano akung'ata kabisa.
Moto, huo ni moto kabisa.
Aya, nikiona kama huyu mtu ni kweli wazo lake ni umalaya tu na wazo atampataje sifa, lakini kwa akili yake na ufahamu wake na hatua aliyopo bado hana shetani lipana lipana, naweza nikambadilisha. Huyo nanyoka naye. Lakini kijaribu kupima kuta hey, ana shetani na mapembe lile shetani baba lao lile.
Hapana.
Nasema hapana, hapana, aamue tu kimoja aondoke.
Ndio.
Na namshukuru Mungu kwa neema yake.
Naam.
Naviona mimi nimeweza kwa sehemu kutafuta wokovu kwa ajili yangu na kutafuta wokovu kwa ajili ya wengine.
Ndio. Naam.
Basi inawezekana.
Kweli.
Inawezekana kabisa.
Ndio.
Nikiwa na watumishi wa Mungu hapa nazidi kuambia kwamba kuishi na Mungu inawezekana.
Sana.
Na Nawaambiaga kwamba wakitaka kuolewa, hata wakiolewa wakiwa na hatua kama nionayo mimi hapa hii, itakuwa nzuri sana.
Ndiyo.
Itakuwa nzuri bwana. Itakuwa nzuri, sio hatua ya mbali sana, kila tukiwa kwenye ndoa huyo mtu hata kuendesha bwana.
Naam.
Jamani, acha tu tuendelee na mengine, lakini katika yote tumshukuru Mungu sana kwa neema yake na wokovu wake na baraka yake kubwa inayoendelea katikati yetu. Neema ya Kristo iwape kuyaweza na kuyaelewa maneno haya.
Amen. Amen.
Mtoto wa simba ni simba.
Wa simba ni simba.
Maranatha. Amen.
Amen.